Yeah, bana mambo vipi kama kawa mwanaitwa ambaye watu wanafuatiliana kila siku kupeana hizi updates na zile exclusive interview zote. Yeah, bana mimi naitwa Bounce na leo imekuwa wakati mzuri sana nimekutana na moja kati ya comedians lakini pia msanii ambaye anafanya vizuri sana katika kiwanda hichi cha burudani nchini. Niko na Ndaro Mjeshi Kikofia, inakuwaje babangu?
Shwari kama kawa.
Unyama? Mbona kile kikofia chetu sijakiona leo au ndo tunabadilisha upepo?
Hamna, kipo sema sijakivaa leo.
Sasa ile ndo linakamilisha jina Mjeshi Kikofia.
Na hamna, siku moja moja. Sema vaa kofia nyingine. Kofia kitakuwa hata hiki.
Au sio? By the way umedrip sana mzee wangu.
Eh, nakubali mwana.
Ukitaka kwa ufupi tu labda kutoka juu mpaka chini inaweza kaa imekosti shilingi ngapi?
Ah, sikumbuki. Kwa mpaka nipige hesabu moja moja tena hiyo. Yeah, sikumbuki ila kawaida tu mwana.
Hivi shopping gani ambayo ushai kuifanya kwa bibi wako ambayo ilispend hela nyingi sana na ilikuwa shilingi ngapi kwa bibi yetu Tunda?
Mimi sikumbukagi ni yani kusema kwamba ni shilingi ngapi. Yaani kitendo cha kukumbuka kwamba umetumia shilingi ngapi nao ni umaskini huo. Yes, kwa hiyo mimi huwa nafanya shopping nikimaliza natoa kadi tunachanja kwa I don't know imekatwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo ukumbuki saa hata zile price. Unajua siku zote ukiwa unafanya mara kwa mara hapo unaweza usikumbuke kwa sababu inakaa ikaa katika level moja, lakini kuna siku unasema oh, ile siku niliumia babangu.
Yeah. Sijai kuumia kiasi hicho.
Kwa hiyo labda kitu gani ambacho ulifanya sasa kikabaki kama hichi hata ikitokea siku nyingine nimefanya tena natakiwa nifanye kwa ukubwa wa kiasi hichi. Yaani kitu gani ambacho ulimnunulia mpaka wewe mwenyewe ukasema hii sasa ni zawadi ambayo mimi mwenyewe naweza nikakaa miezi miwili tena mpaka ndo nakuja kumnunulia, tofauti na vile vya kawaida ambavyo unaweza kununua tu muda wote ukirudi labda maskani na nini.
Ah, vizuri ni vile vile kila siku yani hazitofautiani, kwa hiyo sijai kukaa kama nikasema sasa hii, ah no, mimi naona kawaida tu. Zawadi zote naona kawaida.
Nilikuwa niko kwenye vikao na washikaji zangu akanambia mbona kama kapo ya Tundalo sasa hivi kama imepoa sana tofauti na kipindi cha mwanzo. Tulikuwa naona rolling nyingi sana, post kibao, sasa hivi imepoa, shida ni nini? Au ndo kwamba sasa hivi mmesema utaratibu uwe hivi?
Yeah, utaratibu umebadilika tu. Utaratibu umebadilika, sio lazima kila siku watu wajue tunaishije, vitu vinaendeleaje kwa kama hivyo. Kwa kama nilivyokuja kwa R, nimeamua kuliweka hivi ni mimi tu yani. Nikiamua liende hivi linaenda. Kwa hiyo ni utaratibu umebadilika nafikiri.
Wengine wakawa wanasema labda hii imesababishwa na ule ugomvi wa kipindi kile.
Hakuna kitu kama hivyo. Ni utaratibu umebadilika, waelewe tu ni utaratibu.
By the way, nikipita pale Instagram kwenye following wake usimkuti, na nikipita kwake pia naona ile following zero. Shida nini?
Tunaonana kila siku. Yaani kitendo cha kumfollow mtu ni kama nataka kumfuatilia kwa sababu ni rahisi kuona. Yaani hamuonani mara kwa mara vitu kama hivyo. Ila ni kesi namuona kila siku sasa ni follow vile.
Kwa Ndaro wanao wale akina Koi waona nayo kila siku.
Hapana, sio muda wote nitakaotaka mimi.
Kina Steve.
Eh, hatuonani kila siku.
Ah, Ndaro bana.
Yeah, kweli. Ila mtu ambaye mimi naona naye kila siku hivi. Yeah, labda kama tungekuwa tudate ningemfollow, yani namfuatilia. Ila kwa sababu tupo yani muda wote namuona muda mwingi, kwa hiyo inakuwa sio lazima sana kumfollow. Mambo shwari?
Kwa ile itakaa vile vile au labda baadaye utamfollow? Kwa sababu mwanzo tuliona ulikuwa umemfollow Ndaro, lakini baada ya ugomvi ndio ikatokea kama la kutokea kiasi gani.
Hamna, hamna. Nikijisikia nikiamka na mood siku moja nitafollow tu, labda nikiamua kama labda nikiwa nimesafiri nikirudi da na unfollow kwa sababu nitakuwa namuona karibu ya.
Okay, kwenye kapo yako nataka tuzungumzie kwa mfupi kabla hatujahamia kwenye swala la muziki. Kipindi unaanza bana mambo yalikuwa mengi sana, lakini pia wanao wa karibu pia wengine wakawa wanakuja front bana. Sijui kama hii kapo inaweza kadumu mpaka sasa hivi. Mpaka hapa tulipofikia sasa hivi tumewa prove wrong kiasi gani?
Mimi ndo naulize nyie nime prove wrong kwa kiasi gani, kwa sababu si nilikuwa sipambani ku prove wrong watu. Mimi nilikuwa naishi maisha yangu. Kwa hiyo the way ninavyozidi kuishi maisha yangu ndo najiona kabisa kumbe tulikuwa tunazingua kwenye vitu ambavyo tunavibonga. Ila unakuja kuona kabisa mimi nashindwa kujua ni kwa asilimia ngapi, sijui nini, kwa sababu nilikuwa sifuatilii vitu kabisa kulingana na maneno ya watu. Mimi nilikuwa naishi maisha yangu. Yes.
Katika ile timu ya wanao, nani ashaye kukupigia? Ushaye kupokea simu kwa mwanao gani akakwambia wa mwanangu hapo shemeji yetu mbona kama tumepigwa yani hapo. Hivi mtadumu kweli hata wiki mbili?
Hakuna, haijawahi kutokea. Kwanza wenyewe wananijua mimi sishaulikagi. Yes, kwa hiyo hakuna mtu aliyenipigia mimi akaniambia vitu kama hivyo. Yaani mimi sishaulikagi kwa vyovyote vile.
Tumezama tumezama.
Yaani nikiamua jambo langu mimi nimeamua. Yeah.
Ushaye kujilaumu labda kuingia kwenye mahusiano na Tunda?
Hapana.
Ni una enjoy yani sasa hivi Kinyamwezi. Nataka tuangazie kwenye mziki. Actually ngoma yako ambayo umeitoa miezi kadhaa iliyopita imekuwa ni ngoma kali sana, haupendwi. Tunaelekea kufunga mwaka. Wanangu wananiambia bana kuna ngoma jingine linakuja bana, istukizi kati ya mikono.
Lipo linakuja muda si mrefu. Ngoma kali sana. Tena kali kuliko hata ile ya.
Haki ya Mungu.
Ilikuwa ianze ile ya mikono, hapana. Hebu tuanze na hii ya kawaida afu ije ya kibabe ya.
Ukiangalia sasa hivi S2kizzy ndo anarithiwa kuwa ni producer mkali sana East Africa, na tunaona collaboration ambazo anazifanya kila siku, amekuwa ukaribu na wasanii wakubwa sana. Ushawahi kufikiria labda katika ile linki ya wasanii wakubwa hapa Tanzania ambao S2kizzy pia amelink up, ameproduce ngoma zao, mfano akina Diamond, akina nani, kufanya nao collaboration?
Nikianza kufanya muziki serious nitajitahidi nifanye nao, ila kwa sasa hivi natamani sana nifanye muziki tu for fun, yani sio kwamba ni kama biashara yangu. Yes, ila nikianza kufanya kama biashara yangu nafikiri nitapambana sana niwafikie hawa watu.
Kwamba sasa hivi tunafanya yani kuwafurahisha watu.
Yes, yani ni kwa ajili for fun. Yeah.
Kwa hiyo hilo goma linalokuja ni piano au sound gani?
Yeah, mtasikia ni muziki mzuri, of course, ni muziki mzuri.
Tunaliachia lini sasa, mwaka huu au tunasubiri kwanza mwaka huu?
Nafunga nalo mwaka.
Akiamua. Ni haina collaboration, umeimba peke yako mle ndani.
Ina collaboration. Ni ngoma kali, mtaisikia, kali sana.
Okay, kwa kumalizia, umekuwa karibu na A-list ya wasanii wengi sana na mara kadhaa tumeona hata kuna ile video niliona upo kwenye mazoezi na Harmonize, lakini pia wasanii wengi sana ambao katika A-list ile ya wasanii wa Bongo Flava wapo. Hapa katikati nataka tuzungumzie kwa msanii wa wasanii pia WCB Wasafi. Hapa katikati yameibuka matukio mengi sana. Tukianzia tukio lilotokea Mbeya juzi, Zuchu kurushiwa machupa kwenye stage. Watu wasanii na watu mbalimbali wameenda front sana na kukemea kile kitendo. Natamani kusikia comment yako kuhusiana na hichi kwako Ndaro.
Ile hakuna mtu anaweza kusema amevutiwa kwa sababu sio tunapita kwenye stage. Mimi mwenyewe napita kwenye stage. Kwa hiyo unapoona wenzangu wanafanya vitu kama vile, lazima na mimi nisikubaliane na hiko kitu. Mimi nakipinga vikali hicho kitendo, ni kibaya kwa sababu watu wana invest muda, wana invest hela kwa ajili ya kuwapa burudani. Hebu imagine mtu analipia uje upewe burudani, alafu anayekupa burudani wewe unaanza tena kumburudisha kwa kumpiga. Unakuja kuona kama mtu hujavutiwa naye, hujapenda show yake, relax, tulia, ajikanyage kanyage, kimaliza ataondoka, ataingia mtu mwingine ambaye utampenda wewe, kuliko mtu anaingia pale, anafika unaanza kumharibia. Hii ni biashara yake pia, na huwezi jua unamharibia kwenye vitu vingapi huko. Kwa hiyo mimi sishauri sana hivi vitu kuendelea kwa watu wa Mbeya. Mtu akija kuperform kama hujamkubali, mwache tu ajikanyage kanyage, akimaliza akiondoka, wewe msubiri mtu unayempenda bwana. Kurusha makopo manini, watu wataanza kuogopa kwenda Mbeya sasa kupeleka burudani, sababu anajua wewe ukienda Mbeya ni makopo kule. Yes. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo vinaturudisha nyuma sana.
Ishawahi kutokea labda wewe kwenye stage, kwa sababu mara nyingi tunakuona una perform kwenye stage za Cheka Tu na umekuwa ukifanya vizuri sana. Ishawahi kutokea labda umepanda tu afu mashabiki design kama reaction yako akawa hawaelewi, akaanza kusema Ndaro ashuke bana?
Sijai kukutana na hiyo hali. Sijai kukutana nayo bado, na hata kama nikutana nao mimi haitaniathiri. Ukisema nishuke sishuki, mimi nitafanya kilichonileta, yani utachagua utoke nje au utajijua mwenyewe. Sababu mimi siwezi kususa show wakati bado nadai, labda nipewe, hata kama nishalipwa hela yote siwezi kutoka. Nafanya nilichotumwa ili hata nikiulizwa na mimi niliperform hawakunisikiliza, sio kosa langu. Kwa hiyo hiyo kitu haijawahi kunitokea, sina experience sana na ile mood inakuwaje ukiwa unarushiwa vitu kama hivyo, lakini sishauri mashabiki wao wanafanya hivyo vitu, ni vibaya bwana, unatukata mood ya.
Speaking from mashabiki pia, mashabiki wamekuwa wakihusisha wasanii wetu katika matukio ambayo hayaeleweki kabisa. Ukiangalia pia hata katika hizi rumors ambazo zina trend sasa hivi za bwana mkubwa wa P Diddy, watu wamekuwa wakimhusisha Diamond kwa ukubwa sana, kwa sababu Diamond pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ashai kulink up na P Diddy. Comment yako iko vipi kwa hawa mashabiki ambao wanahusisha wasanii kwenye tuhuma ambazo huenda sio za kwao?
Huwezi kumpangia mbongo cha kuongea ndugu yangu. Wewe wabongo waache waongee tu. Wabongo wenyewe wanataka vichwa vya habari, wenyewe waanze kufafanua sasa. Yes, kwa hiyo wanachoongea ni kitu wamejisikia wao. Huwezi kumtolea kichwani. Unavyokuwa unaliongelea hilo swala, ndio anajitetea, wanatetea sio nini, lakini ukweli ndio huo. Kama ingekuwa ni uongo angekaa kimya. Ukikaa kimya ni kweli, ndio maana kakaa kimya. Kwa hiyo sometimes wabongo wanatengeneza vitu tu ambavyo have make sense, ila tu wanataka, yani ndio bongo wetu tushaizoea iko hivyo tu. Kwa hiyo kuhusiana na tukio mimi sina chochote, sijui lolote, ila anachoamini wabongo kwa kutunga vitu wapo vizuri sana. Yeah.
Comment yako ya mwisho kwa hao wabongo ambao unawaongelea sasa hivi.
Yeah, ni kwa shauri tu bwana, waendelee kutunga, ni watunzi wazuri, watumie utunzi wao kutengeneza hela pia. Yes, waendelee kutusupport tu, acha unafiki.
Pamoja kaka.
Poa poa ndugu yangu.